Hii movie yetu leo inaitwa Her Desire na ni moja kati ya movie kali sana ambazo unatakiwa ufuatilie mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Lil CK, unaweza kunifollow pale Instagram na TikTok natumia Lil CK. So tunaanza movie yetu kama hivi. So kuna huyu mwanamke ambaye anaitwa Maggie, alikuwa anaongea na simu hapo, anamwambia rafiki yake kwamba mimi sitoweza kufika kwenye hiyo harusi kwa sababu najisikia vibaya kidogo, kwa hiyo mweze tu kunisamehe kwa sababu sitoweza kuhudhuria. Sasa kuna huyu jamaa anashuka hapo anaitwa Raymond, ndo mume wake huyu dada anaitwa Maggie. Sasa jamaa yetu ameshuka hapo, alikuwa anaelekea kazini, anamsikia mke wake anaongea na simu. Akamwambia vipi, mbona kama vile nasikia unaahirisha kwenda kwenye ile party? Akasema ndio, najihisi vibaya, so siwezi nikaenda kwenye hiyo harusi tena bwana. Alafu by the way mamangu atakuwa kule, na unafahamu mamangu waga na maneno mengi sana, so ataanza kuniuliza vitu vingi sana kuhusiana na wewe. So hii ikamfanya mume wake aseme sawa, kama umeamua hivyo, mimi naenda zangu kazini, nikirudi nitakukuta nyumbani, alafu leo nikirudi tutafanya vitu vyetu vile. So mwanamke wake akawa amemwaga, jamaa akawa ameondoka na akawa anaendelea mishi zake hapo. Sasa baadaye unaambiwa usiku jamaa baada ya kurudi wakawa wamefanya mapenzi, lakini cha ajabu ni kwamba jamaa yuko vizuri kabisa kitandani. So huyu mwanamke akamwambia kwamba imekuwa ni haraka sana umemaliza. Jamaa akasema ya ni kweli nimemaliza haraka sana na nimechoka. Akawa amegeukia upande wa pili akawa amelala zake. So tunaona Maggie ni kama aridhiki kwenye mambo ya tendo na huyu mume wake. So akawa amemwangalia tu pale, afu akaona ni kama vile tu amemtia mudi, alafu mwisho wa siku amemwaga. Sasa leo jamaa yetu asubuhi alikuwa anajiandaa hapo, anakunywa chai kuelekea ofisini, lakini Maggie alikuwa hajaamka bado, ana mawazo sana, yani ni kama vile ana hisia, alafu mume wake amemkatisha. So jamaa amekuja akasema bado hujaamka? Akasema yes, sijaamka. Jamaa akasema sawa, mimi naelekea kazini, tutakutana baadaye. Basi Maggie akamwambia poa. Jamaa kama ameondoka, haja notice hata kama mke wake ni kama bado hajaridhika kwa kitu ambacho alikifanya. So mke wake amekuja kwenye ile duka ambalo limefunguliwa sio muda mrefu, ni duka la nguo. Akawa anaendelea kuweka vitu sawa hapa. Kuna huyu rafiki yake anaitwa Isoke na kama ameingia hapa akasema vipi? Naona pamependeza kweli kweli. Tuongee mambo yetu basi. Wakawa wameenda ofisini pale. Basi ikaonekana kama vile Maggie hana furaha fulani hivi, na huyu rafiki yake Isoke nakaa kama amenotice kwa sababu anamjua rafiki yake vizuri. Akasema kwamba hiyo sura naijua vizuri, ukiwa kwenye hiyo mood inaonekana kuna mtu amekukwaza, kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Niambie kitu. Maggie akasema hamna chochote rafiki yangu. Basi akasema no, ulivyoniambia hivyo ndo nimejua kabisa kuna tatizo. Mimi nakujua vizuri, wewe si rafiki yangu wa muda mrefu. Akasema hamna tatizo, mbona kama unalazimisha kuna matatizo vipi? Umeona? Akasema okay, akaanza ku guess tu, akasema vipi? Mume wako amekucheat? Akasema no, hawezi kufanya hivyo. Akasema okay. Hakuridhishi. Basi Maggie pia akawa amemwangalia jicho fulani afu akasema hapana. Basi huyu Isoke na akawa amegundua, akasema nimeshajua mume wako hakuridhishi kitandani. Najua hii ni tatizo ambalo wanawake wengi wanalo, wala usijifanye kama vile ni wewe peke yako. By the way, okay, ndio maana jamaa anakutunza sana na kujali sana, kumbe anajijua kwamba hayuko vizuri kitandani. Basi Maggie akasema we, hebu songea maneno unayemwongelea hapo ni mume wangu, kwa hiyo naomba ukae kimya. Basi Isoke na akawa amekausha zake. Jamaa yetu leo amerudi kutokea kazini na akamkuta mke wake hapo, akamwambia vipi, unaendeleaje na kazi? Basi Maggie akasema kwamba ile biashara haina wateja kabisa, yani sijajua ni spot ambayo nimeiweka biashara yangu au kuna kitu gani ambacho kinaendelea, lakini sijapata kabisa wateja, ndio maana nahangaikia sasa hivi mambo ya mitandaoni, biashara ya kuweza kupromo mtandao. Basi jamaa akasema ndio maana kuna cousin wangu anaitwa Williams anakuja, atakuwa anakusaidia sana na haya mambo ya selling, kwa sababu jamaa amesomea mambo ya selling. Sasa unaambiwa Maggie akasema hukuniambia kama anakuja, uliniambia tu atakuja, mimi nikajua anakuja kuishi kwenye sehemu nyingine, hujaniambia kwamba anaishi kwenye nyumba yetu. Jamaa akasema ya, kama utaupenda yeye akae hapa basi mimi namwambia aweze kutafuta nyumba nyingine, lakini kama utapendezwa kwa sababu nyumba ni kubwa atakaa na sisi hapa. Basi Maggie akasema haina noma. Umeona sasa Maggie usiku, kwa sababu alikuwa na hamu, kumbuka siku ya jana kama amemfuata mume wake huku jamaa mpaka saa 7 na anachezea laptop anafanya kazi, akamwambia kwamba babe, hujalala mpaka sasa hivi? Jamaa akasema bado kuna kazi namalizia. Akasema lakini mimi nakuhitaji chumbani. Jamaa akasema naomba nimalizie hii kazi alafu nakuja. Umeona sasa hichi ni kitu ambacho kikazidi kumkata Maggie kwamba mume wake huaga hamzingatii kabisa kwenye haya mambo ya mapenzi. Sasa leo uko hapo dukani na Isoke, na Isoke anasema kwamba yani yule boyfriend wangu nilivyokuwa namwamini vile, alafu bado mwisho wa siku namkuta tena amenicheat. Yani wanaume sio wakoje, umeona? Basi Isoke akasema kwamba mimi nahisi wanaume wote wanachiti. Basi Maggie akasema we mtoe mume wangu mimi afanye haya mambo kabisa. Umeona Isoke akasema afanye haya mambo kwa sababu anajijua yuko vizuri kitandani. Angekuwa vizuri kitandani ungeona kama vile ungekuwa unapendwa kama unavyopendwa hivyo. Anafanya hivyo kwa sababu anajua umekubali madhaifu yake, umeona? So hichi ni kitu ambacho kikaa kimemgusa Isoke baada ya rafiki yake kumwambia hivyo. Leo naambiwa jamaa Raymond ametoka kazini, mke wake akaona wewe usinichezee, akamtua begi pale pale sebuleni akasema leo nataka tufanyie mapenzi hapa hapa. Yaani tujaribu kitu kingine kipya. Jamaa akasema unataka kufanya nini Akasema tulia kwanza, kaa kimya hivyo hivyo. So amemweka kwenye kochi hapo, jamaa akawa anataka kuongea na simu, akachukua simu yake akaikata, akasema sikiliza, mimi ni mimi na wewe hapa, nataka tufanye mambo yetu. Mwana jamaa ikaonekana kama vile bado yuko busy na simu yake, akasema msubiri kwanza nipokee simu ya muhimu sana afu nitarudi tuendelee na mambo yetu. Mwana ameenda chumbani kule ameongea na simu, Maggie amemsubiri sana pale sebuleni, jamaa hajatokea. Unaambiwa jamaa kama amepitizwa na usingizi amelala. So Maggie akaona anamwamsha hapo, anataka waendelee kufanya mambo, lakini akaona kama jamaa vile amekuwa tena busy na simu, so ikabidi tu amwache na mudi ikawa imemkata, akaamua kulala zake kwa sababu jamaa hazingatii kabisa haya mambo. So siku ya leo ni siku ambayo Williams alikuwa amekuja, huyu ni cousin wa Raymond na amefika hapo, ilikuwa ni jioni kidogo, alikuwa ametoka wote. So Maggie akamwambia samahani sana tumekuweka, tulikuwa tumetoka mara moja. Jamaa akasema hamna tatizo, karibu. Muone. Basi akawa ameingia hapo. Muda wa kula hapa jamaa yetu Raymond akasema okay, nilikuwa nakwambia kuhusiana na mambo ya sellings. Huyu ni mtu ambaye amesomea mambo ya sellings, kwa hiyo atakusaidia Raymond, I mean, Williams, nadhani utamsaidia mke wangu kwenye mambo ya selling kwenye duka lake. Basi Williams akasema okay, kesho tutaanza mambo, tujue tunafanya vipi, mikakati ni ipi. Basi unaambiwa leo ilikuwa ni siku ambayo mke wake akamwambia Raymond kwamba vipi babe, na leo na wahi kuondoka? Akasema kuna mambo nayafuatilia hapa na sio muda mrefu naweza katoka. Kwa hiyo alikuwa anaangalia kama huu mume wake atakuwa na chance ya kuweza kupata nafasi kidogo aweze kuenjoy, lakini jamaa muda wote yuko busy na huyu mwanamke wake anahisia sana. Sasa jamaa yetu Williams ameenda leo kutafuta kazi huku kwenye kampuni moja na bahati nzuri akabahatika kupata kazi. So akawa ameanza ameambiwa kwamba kesho mweze kuanza kazi. So leo amesimama kwenye hiyo kampuni yao pale nje, alikuwa anasubiri taxi hapo. Akawa ametokea huyu dada hapa, ni moja kati ya wafanyakazi wa hiyo ofisi. Akasema samahani, hivi hapa naweza nikapata taxi ama nimekaa tunapoteza muda? Basi huyu dada akasema kwamba hivi unanikumbuka mimi vizuri? Akasema no, sikukumbuki. Akasema mimi ni mdogo wake Phillips. Akasema Phillips, wewe ndo ulikuwaga kale kadogo sana, sasa hivi umekuwa kiasi hiki hapa eh? Huyu Phillips bwana ni rafiki yangu muda mrefu sana, lakini sija notice kama alikuwa na dada ambaye atakuja kuwa mkubwa kama hivi. Akasema sasa si watu wanakuwa wanabakigi vile vile kwani? Basi akamwambia kwa hiyo unafanya kazi sasa hivi kwenye hiyo ofisi? Akasema ndio. Akasema okay sawa, basi ngoja tuende tukachukue taxi pamoja tuweze kuondoka. Kwa amepanda taxi hapo, anapiga story nyingi sana za kitambo. Umeona? So huyu dada kama amefika sehemu ya kwenda hapo, akasema poa, mimi nakuacha, nimefika zangu. Akawa anataka kutoa pesa kwa ajili ya kulipa taxi. Jamaa akasema no, usijali, mimi nitalipa mwenyewe. Basi huyu dada kama ameondoka zake. Unaambiwa leo huku jamaa yetu Williams amerudi kwa cousin wake Raymond, akasema bahati nzuri nimepata kazi bwana. Akasema okay, hongera sana na I think utafanya vizuri. Akasema yeah. Akawa ametokea zake hapo Maggie, kumbe alikuwa na mpango wa kutoka na mume wake Raymond. So Raymond akawa amemshika kiuno, mke wake akawa anaondoka naye. So Williams anaangalia, anaona da, huyu jamaa anafaidi kinoma, angalia baby hivi ilivyokuwa na shape la kwenda. So akawa ameingia zake ndani na ameendelea mishi zake nyingine. So baadaye baada ya Maggie kurudi, alikuwa anachezea hapo simu yake, inaonekana kama vile alikuwa analalamika kidogo. So Williams akasema vipi, mbona kama uko sawa? Akasema hii website ambayo jamaa amenitengenezea ni kama haifanyi kazi, afu ameniambia imesha tengenezwa iko fresh. Sasa sielewi shida ni nini. Jamaa akasema okay, hebu ngoja nikusaidie kidogo. Akawa ameirekebisha pale na mambo yakawa fresh. So hiyo ni siku ambayo pia Williams akapata chance ya kupelekwa mpaka ofisini na Maggie. Akasema okay, nashukuru kwa kuweza kunipeleka la ofisini siku ya leo. Basi Maggie akasema usijali kwa sababu nimekupotezea muda wako pia. So jamaa akawa ameshuka hapo na ameelekea zake ofisini. So anakutana na yule rafiki yake hapo ofisini, akasema vipi? Ah, nimeona bebe imekushusha mwanangu, bebe kali. Akasema hamna, usijali, huyo ni mke wa cousin wangu. Kwa hiyo hahusiani chochote na mwanamke ambaye unahisi labda mimi ni mpenzi wangu au vitu kama hivyo hapo. So huku nyumbani siku ya leo pia tunamuona Maggie kamfuata Raymond mume wake, anataka penzi, lakini Raymond amelala, unaambiwa fofofo. Akaona nimwamshe ama nimwache? Ah, poa, mimi ngoja nimwache zangu, mimi nilale zangu. Anajaribu kulala hapo lakini usingizi hauji. Akaona okay, ngoja aende zake kutembea kidogo huko sebleni, labda achukue kinywaji na vitu kama hivyo hapa. Anakuja huku sebleni, kabla hajashuka kwenye ngazi anamkuta Williams alikuwa anakula zake mazoezi hapo, anapiga push up za kwenda, unaambiwa inaonekana kabisa huyu jamaa ni mkakamavu kinoma. So Maggie akawa anamwangalia, anaona okay, huyu jamaa inaonekana kama atakuwa yuko vizuri sana. So unafahamu ananyimwa mapenzi na mume wake. So kila mwanaume akimuona kwenye situation fulani hivi, anaona labda vile huyu mwanaume atakuwa mzuri sana kwenye kitanda kuliko mume wangu. So akashuka hapo chini, jamaa akasema oh, samahani sana, sikujua kama umelala, nilijua sasa hivi ni usiku mmelala wote. Basi Maggie akasema usijali, akasema samahani sana kwa kufanya mazoezi sebleni hapa. Akasema hamna, usijali. Basi jamaa akawa anataka kuondoka, akasema lakini sasa hivi ni usiku, mbona umeamka? Kwani kuna shida yoyote? Basi Maggie akasema hapana, nimeamua tu kupumzika mara moja kwa sababu usingizi nimekosa. Kwa hiyo ndaenda kulala sio muda mrefu. Basi Akawa jamaa anapanda zake juu kule na akawa anamwangalia Maggie, na Maggie pia anamwangalia, ni kama vile jamaa aka notice kwamba maybe kuna kitu ambacho huyu mwanamke anakikosa kwa mume wake. Basi leo naambiwa jamaa yetu alikuwa anajiandaa, alikuwa na safari ya kwenda Abuja. So ameamka hapo bila hata taarifa mke wake kwamba ana safari. Mke wake ameamka leo akasema, vipi? Akasema, mke wangu sikiliza, kuna safari imejitokeza hapo, kuna kikao mara moja naenda Abuja lakini narudi jioni. Umeona? So mke wake akawa anamwangalia akasema, vipi? Mbona unaangalia hilo jicho? Akasema, ukumbuki chochote leo? Jamaa akasema, sikumbuki, kuna kitu gani? Akasema, leo ni birthday yangu. Jamaa akasema, oh sorry, sorry. Akasema, usiniambie kwamba ulikuwa umesahau birthday yangu, siku muhimu kama hii hapa. Akasema, hamna, nisamee. Akasema, sawa basi, leo ni birthday yangu na nataka kitu special, nataka tutoke leo na tuwe mimi na wewe tu siku ya leo, ni spend muda na wewe. Jamaa akasema, lakini mke wangu samani, nimekwambia nina kikao muhimu sana, inabidi nielekee Abuja. Akasema, no, kicancel hicho kikao, mimi na wewe nataka ni spend time na wewe siku ya leo. Jamaa akasema, siwezi, ni kikao muhimu sana, kwa hiyo na kupromise jioni ndarudi na tuta make kitu ambacho wewe unataka. Umeona? So jamaa akawa amechukua mabegi hapo akamwaga mke wake. He? Maggie akawa anashangaa, hivi huyu jamaa, he? Amefanya hivi kweli? Ameondoka siku ya birthday yangu. So ikabidi tu Maggie pia aende leo ofisini, na alikuwa anaendelea mishe zake hapo, akawa ameletewa maua hapo na wafanyakazi wake hapo, na akawa ana enjoy baada ya kupata maua by the way kwa wafanyakazi wake, lakini mume wake alikuwa busy. So amerejea nyumbani hajamkuta mume wake, na jamaa yetu Williams alikuwa amefahamu kwamba leo ni birthday ya nani, ya Maggie, aliona kwenye Instagram. So akawa ameleta wine hapo na amefika tu akamwambia, vipi, happy birthday. Maggie akawa anashangaa akasema, umejuaje kama ni birthday yangu leo? Akasema, mimi nimekufollow Instagram, nimekufollow Twitter, so nimeona kwamba ni birthday yako siku ya leo. Akasema okay. Akasema yeah, ndio maana nimekuja na hii wine leo tuweze kunywa hapa. Basi Maggie kama amefurahi sana baada ya jamaa kuweza kuleta wine hapa washerekee. So akamefungua pale akanywa, na Maggie akaonekana kama vile ana mawazo. Jamaa akasema, vipi, uko sawa? Lakini akasema yeah, niko sawa, hem shika na wewe unywe. Jamaa akashika akapiga pafu pale akasema, hem niambie sasa kuhusiana na wishi zako kwenye hii birthday, kwenye mwaka mpya. Basi Maggie akasema, na wish ningekuwa na ukaribu na mume wangu kiasi ambacho mimi nilikuwa na tamani, lakini cha ajabu ni kwamba mume wangu mimi yuko busy sana, na cha ajabu ni kwamba anaogopa hata kunishika. Yaani mume wangu anishiki kama wanawake wengine wanavyotakiwa kushikwa na wake za, I mean, waume zao. So jamaa akawa amesikia hiyo habari siku ya leo na akaona okay, ndio maana huyu mwanamke huaga na kuaga lonely sana. So Maggie baada ya kumwambia hicho kitu mshikaji, akajikuta tu anaangaliana naye sana usoni. So unajua yule ni mwanamke na anahisia sana. So akajikuta anaenda anamkisi Williams. Williams pia akamkisi Maggie. Maggie akaamka akasema, oh, nimefanya makosa sana. Samahani, naomba niondoke. Akawa ameondoka zake. So siku ya leo pamekucha asubuhi, mume wake ndo anarudi, unaambiwa Raymond anamwambia, mke wangu naomba unisamee, niliweza kupata emergency na nikashindwa kuondoka kwenye kile kikao, yani naomba unisamee, lakini nimerudi leo na tutafanya kila ambacho ulikuwa unajisikia kukifanya. Akasema, yani wewe siku ya jana ndio ilikuwa siku yangu muhimu, afu leo unaniambia eti leo tutafanya yote ambayo tulikuwa tunatakiwa kufanya siku ya jana. Naomba uniache na mimi kama ulivyokuwa kazini siku ya jana, naomba na mimi nielekee kazini siku ya leo. Basi jamaa akawa anamuomba msamaha, lakini Maggie akaonekana amechukia sana, akaondoka zake. So leo amerudi kazini, akawa anashuka hapo chini akapishana na Raymond. Amina, akapishana na Williams. Williams akasema, vipi, mbona kama vile hauna furaha? Basi Maggie akasema, usijali, niko sawa. Umeona? So jamaa yetu leo akawa ameendelea na mishe zake, alikuwa anaenda kazini na yule mwanamke ambaye ni anafanya naye kazi. Wakawa wanapiga story hapo, cha ajabu ikaingia simu ya nani? Ya Raymond. Raymond akasema, samahani, Maggie amenipigia simu ameniambia gari yake imeharibika. So kama una wakati unaweza ukaenda pale mara moja ukamfikisia hicho kitu. Umeona? So jamaa akasema sawa, nilikuwa naelekea ofisini lakini nitakatisha safari zangu niweze kuelekea kwenye hiyo sehemu ambayo Maggie yupo. So unaona hapa Raymond baada ya kwenda kwa mke wake, gari imeharibika anaambiwa, lakini anamtuma huyu cousin wake Williams. So Williams ikabidi ashuke hapo na achukue taksi nyingine kuelekea alipokuwa Maggie. Lakini cha ajabu ni kwamba Maggie alikuwa moja kwa moja ameenda wapi? Ameenda ofisini kwake. Yani alikuwa ame make ile excuse ili mume wake aweze kumpatia nafasi ya kuweza kuzungumza naye na maybe aweze kukutana, lakini jamaa kuwa amejiongeza. So Williams amekuja moja kwa moja mpaka ofisini akasema vipi? Akasema safi. Akakutana na huyu mwanamke ambaye ni Isoken. Maggie akasema okay, Isoken yule ni Williams, ni cousin wa mume wangu, na Williams huyu anaitwa Isoken. Basi wakawa wamekutana hapo, wamesalimiana, na Maggie akamuuliza umefanya nini, umekuja kufanya nini hapa? Basi jamaa akasema kwamba nimekuja hapa kwa sababu mume wako ameniagiza, amesema gari yako imeharibika, so nimekuja kuiangalia na niipeleke kwenye garage. Akawa ameenda kufanya hivyo na akaondoka. Basi siku ya leo pia akawa amerejea ofisini na alikuja na nini? Alikuja na zawadi. Akawa amemletea zawadi Maggie hapo. Maggie akasema sikiliza, hivi unajua unachokifanya hiki hapa? Ile nilichokifanya siku ile ilikuwa ni bahati mbaya. Kwa hiyo sidhani kama vile nilikuwa nimemaanisha sana. Basi jamaa akasema sawa, hii ni zawadi yako nimekuletea. Akasema sitaki zawadi yako, naomba uweze kuondoka. Akasema sawa. Lakini ujue tu kwamba niliona una kitu kwenye moyo wako na huwezi kukificha.
Basi Maggie akasema chukua zawadi yako uweze kuondoka. Jamaa akachukua zawadi yake akawa ameondoka. Siku ya leo jamaa yetu Williams alikuwa ametoka kwenye mishe zake, inamaanisha kwenye ofisi anayofanyia kazi, akawa amekutana na Isoken hapa njiani leo kwenye mall. Basi Isoken akasema, "Hey Williams," akasema, "Ya vipi?" Akasema, "Vipi, unaelekea wapi?" Akasema, "Mimi nimetokea ofisini naelekea kwa Maggie, nimeagizwa." Akasema, "Okay, na mimi nilikuwa naelekea kwa Maggie, kwa hiyo unaweza ukaenda wote, si ndio?" Akasema, "Ndio." Akasema, "Vipi, una gari?" Akasema, "Hapana." Akasema, "Sawa, ngoja nikupe lift kwenye gari yangu tuweze wote." Basi wakawa wamepanda kwenye gari ya Isoken hapo na wameelekea kwa nani? Kwa Maggie. Maggie anamshangaa kumuona Williams huko, anasema, "Umefuata nini?" Basi Williams akaa amemwambia kwamba leo pia mume wake amemtuma ili aweze kuchukua ile gari ipeleke garage aweze kumalizia service. Basi akawa ameongea na Isoken hapo na amemsifia sana kwamba ni mwanamke fulani hivi anatabasamu nzuri. Basi Isoken leo akawa amechukua namba ya Williams na baadaye inaonekana alikuwa na chat hapa. Maggie anamuongelesha Isoken yuko busy sana, anaona rafiki yake ana smile. Akasema wewe una smile nini? Akampokonya hiyo simu, anaangalia anakuta ana chat na Williams. Akasema ah, una chat na Williams, kazi ni mume wangu. Akasema vipi, mbona kama vile una wivu? Yule si kazi ni mume wako. Umeona? So hichi ni kitu ambacho Maggie inaonekana hakupendezwa nacho. So leo amemuita Williams huku na akamwambia kwamba ni kweli ulichokisema, naona kama vile mimi niko na kama na kitu na wewe kwenye moyo wangu. So Williams akawa amejiongeza moja kwa moja, akamsogelea huyu mwanamke, akambeba, akampandisha hapo jikoni, akaanza kumpiga kisi, unaambiwa. So hichi ni kitu ambacho Maggie pia akawa ameshtuka, akawa potezea, akaachana na yale mambo ya kisi, akawa ameondoka zake. So leo amekaa hapa anawaza sana kwamba da, inawezekanaje yule jamaa anaonekana yuko hot vile, alafu mume wangu hayuko vile ambavyo mimi nahitaji awe. Basi leo amemkuta jamaa yetu amekaa hapo kwenye kochi, akawa amemfuata hapo sebuleni. Amekaa akasema, vipi, mbona umekaa mwenyewe hapa? Jamaa akasema, ya, unataka nikae na nani? Na mbona ni wiki nzima hujaongea na mimi? Leo inaweza umekuwa ukiniavoid. Leo vipi, mbona umekuja kuniongelesha mwenyewe? Basi Maggie akasema ndio, nimekuwa nikikuavoid lakini leo nimekuja kuongea na wewe. Jamaa akasema okay. Akasema nimeona una chat na rafiki yangu Isoken. Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea wewe na Isoken? Jamaa akasema ah, yule ni rafiki yako na yuko single, si ndio? Labda kinachoendelea mimi na yeye inawezekana labda ni mapenzi. Basi Maggie akaonekana kama vile ana wivu sana na hicho kitu ambacho jamaa anakifanya. Jamaa akanyanyuka akawa ameondoka zake. So Maggie akaonekana kama vile ana wivu na hajapendezwa na hicho kitu. So jamaa yetu siku ya leo ametoka kazini, ameingia tu ndani, anamshangaa Maggie alikuwa hapa. Akasema kwa hiyo wewe unatoka na rafiki yangu baada ya kuja Lagos umeangalia wanawake wote, umeona rafiki yangu mimi ndo kutoka naye, si ndio? Jamaa akasema mbona kama vile una sound kama una wivu hivi? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Unanitaka eh? Umeona, akawa amemsogelea karibu tu, unaambiwa Maggie akamtia busu, unaambiwa mshikaji, na moja kwa moja jamaa akambeba akampeleka chumbani, unaambiwa Maggie mwenyewe akaanza kupembua nguo hapo, anataka jamaa pia avue nguo labda wafanye mapenzi. Lakini jamaa yetu huku Raymond alikuwa amelala siku hii, alikuwepo ndani ya nyumba. So Maggie pia akawa amejishtukia baada ya kuona kwamba leo mume wake yuko afu anataka kufanya hichi kitu na nani, na Williams, akawa amenyanyuka. Yaani kama machale alimcheza, akawa ameondoka zake. Akati anashuka anataka kupandisha kule chumbani kwa mume wake, mume wake pia alikuwa anashuka, alikuwa anakuja kumwangalia mke wake kwa sababu hakumuona kitandani. Basi unaambiwa Maggie kajifunga hapo ile nguo yake na akawa amekutana na mume wake kwenye ngazi. Akasema unaenda wapi? Akasema nimekuangalia chumbani ulikuwa upo. Akasema ya, nilikuja huku kuchukua wine, nilikuwa sijisikii vizuri kidogo, vipi? Akasema lakini ungeniambia. Akasema samani kama nimekushtua. Basi wakawa wamepanda chumbani na mambo yakawa yameishia hivyo. Leo anakula hapa jamaa yetu huyu Raymond bila kufahamu kwamba Williams ni kama anammendea mke wake. Alikuwa hajui chochote na anamsifia, anasema nimesikia unafanya kazi vizuri sana kwenye ofisi yako, hongera. Akasema asante. Basi alikuwa afahamu chochote ambacho kinaendelea. Leo unaambiwa Maggie alikuwa amelala na mume wake hapo na alikuwa na chat na nani? Na Williams. Anatamani sana kwenda kwa Williams lakini anajishtukia kwamba mume wake anaweza akasanuka au vipi, lakini akajipa moyo akawa ametoka kwenye shuka hapo na akawa ameelekea kwa nani? Ameelekea chumbani kwa Williams. Amemgongea Williams akawa ameshangaa, umekuja umenifuata si ndio? Akawa amelala naye pale. Sasa hichi ni kitu ambacho wakawa wamediscuss na wakaona kufanya kwenye hii nyumba itakuwa ni ngumu. So leo ikabidi Maggie amdanganye mume wake kwamba naenda kwa mamangu, mamangu ameniambia ananihitaji, kuna kikao, kwa hiyo ndaenda siku ya kesho, ndarejea ama kesho kutwa. Basi mume wake akasema sawa, uweze kumsalimia mama sawa. Basi akawa amemwaga, lakini kumbe alikuwa aendi kwa mama yake wala nini, amekutana na nani? Na Williams, na wamepanga kwamba wanaenda kukaa kwenye hoteli moja hivi kwa siku mbili, yani huyu Williams aweze kumfaidi zaidi Maggie kwa sababu pale ndani ni kama vile wanajihatarisha wenyewe. Basi kweli wameenda kwenye hiyo hoteli na siku ya leo namuona huyu jamaa Raymond ameenda hospitali. Huyu jamaa anaumwaga lakini mke wake hajui. So amekuja kwa daktari wake hapa. Daktari wake anamwambia kwamba moyo wako unaonekana kama vile upo kwenye hali mbaya ambayo unatakiwa wajulishe ndugu zako na inabidi ufanyie operation. So jamaa anasema kwamba sawa, nitawajulisha lakini inabidi mnipe kwanza muda kwa sababu naona kama vile naweza nikawa sawa maybe. Basi daktari wake anamwambia kwamba inabidi umwambie mke wako.
Pia. Basi unaambia mke wake yupo zake huku na Williams, akati mume wake yupo hospitali wanakula zao raha pamoja na nani na Williams. Mume wake amerudi nyumbani, unaambiwa moyo ukawa unamuuma sana usiku, unamuuma anashindwa kupumua vizuri, mapafu yanambana, lakini huku Maggie pamoja na Williams wanakula zao roda. Unaambiwa jamaa akawa amempigia nesi wake akamwambia kwamba nesi, sidhani kama niko sawa, moyo unabana sana, yani kifua kinabana sana, nahisi kama moyo unajivuta, kwa hiyo nahisi kama vile unatakiwa uje uniangalie vizuri. Basi jamaa analalamika sana hapo. Wao huku Maggie pamoja na Williams wanakula zao bata. Maggie hafahamu chochote kuhusiana na mume wake, kuhusiana na ugonjwa ambao yeye anao. Basi wanafurahi huku, wapo kwenye swimming hapo wanaenjoy. Yani maisha ni mazuri kwa sababu haya ndo maisha ambayo Maggie alikuwa anawish mume wake angekuwa nao. Yani angekuwa yuko vizuri kitandani, lakini pia anampatia mapenzi na muda kama hivi. Basi leo siku ya pili amerejea nyumbani na akamkuta mume wake pale, akamsalimia vizuri. Jamaa yetu Williams anajifanya kama vile alikuwa yuko na Maggie. Yani Williams alikuwa anaenda kwa Maggie, anafanya mapenzi afu anarejea nyumbani. So huyu jamaa yetu Raymond alikuwa hafahamu chochote kwamba kazini wake anamla mke wake, umeona? So amekaa hapo na leo unaambiwa Maggie ameenda chumbani akawa amekuta dawa fulani hivi ambazo mume wake anazitumiaga. Akawa ameziangalia, akaona hizi dawa za aina gani, akaingia kwenye Google akawa anazisearch, anakuta ni dawa za moyo. Sasa akawa ameshtuka sana, hichi ni kitu gani ambacho kinaendelea? Mume wangu anaumwa moyo. Akawa amejishtukia hapo na akaanza kuona kama vile alikuwa anamkosea sana mume wake. Kipindi ambacho mume wake alikuwa anahitaji ukaribu, yeye alikuwa anawaza kuhusiana na mapenzi zaidi. So huku naambiwa Williams naye amepewa mapenzi, ni kama akaanza kudata. Yaani anaona ile shape ya Maggie ni kama imemchanganya sana, so anatamani muda wote awe na Maggie. Leo amemfuata huku chumbani kwake, amemgongea hapo. Na Maggie akasema, wewe umekuja chumbani kwangu kufanya nini? Akawa ameshuka huko kwenye ngazi akasema, unakuja chumbani kwangu? Akasema ndio, kwa sababu mimi nakutumia message zangu ujibu. Maggie anasema, sikiliza nikwambie kitu. Hivi unajua kitu gani ambacho nimekiona kwenye drawer za chumbani kwangu? Mume wangu ana ugonjwa, anaumwa moyo. Na unajua ugonjwa wa moyo, akijua kitu ambacho nakifanya moja kwa moja, huyu mwanaume anaenda kumpoteza. Naomba unisamee na kitu ambacho nimekifanya mimi na wewe, naomba kio kama vile ni mistake. Yani iwe kama tulikuwa tumefanya tu makosa. Kwa hiyo usifanye muendelezo wa hichi kitu, na kuomba iwe kama vile tumeshafanya na tumesahau kitu ambacho tumekifanya, kwa sababu mume wangu anaumwa na nikija kufind out kwamba amejua, akipata shida yoyote ni shida inakuwa ni mimi na wewe ndio tumeisababisha, umeona? So akawa amemwambia Williams kitu hichi siku ya leo, na leo akawa amekuja kwa mume wake huko akamwambia, hivi hizo dawa ni za nini? Basi mume wake akawa amemficha akasema ni dawa tu za kutoa stress, lakini Maggie alikuwa amefahamu kitu ambacho kinaendelea. So akawa amelala na mawazo siku ya leo. Leo ilikuwa ni siku ambayo Williams alikuwa na yule mfanyakazi mwenzake hapa nyumbani, alikuwa amekuja kumletea mafaili fulani kutokea ofisini kwao. Anaingia Maggie hapo kutokea kazini pia. So akamkuta Williams na huyu mwanamke akawasalimia hapo, akawa ameingia zake ndani. Sasa alivyoondoka huyu mwanamke, Williams akawa ameingia ndani hapo, akamkuta Maggie amekaa hapa, akasema vipi, hujanimisi? Basi Maggie akasema kwamba nishakwambia kwamba mambo tuyakatishe kwa sababu mume wangu anaumwa na sitaki mambo haya hapa aweze kuyafahamu, kwa sababu akiyafahamu anaweza kapata hata pressure akafa. Jamaa akasema sawa, lakini mimi nahisi kama vile tunavyofanya sisi hatakiwi yeye kufahamu. Maggie akasema sikiliza, hivi unanisikia ninachokiongea? Nishakwambia sitaki mimi na wewe tuendelee tulichokuwa nakifanya. Jamaa akasema sidhani kama unamaanisha kutokea moyoni kwako. Akawa amemsogelea pale, unaambiwa Maggie kwa sababu ni mdhaifu. Wakajikuta wana kiss, na bahati mbaya unaambiwa yule mfanyakazi ambaye anafanya kazi na Williams akawa ameingia, alikuwa amesahau vitu fulani hivi, akawa amekuta hao wana kiss, akasema William samani. Jamaa akawa ameshtukia hapa baada ya huyu mfanyakazi kuona kitu ambacho kinaendelea. Akasema samani, nitaka nikupe taarifa kwamba bosi siku ya kesho alisema uwai kwa sababu kuna kitu cha maana sana anataka kuongea na sisi. So akawa ameondoka zake. Williams akaona da, huyu mwanamke ameona kila kitu, anaweza akamwambia nani? Raymond akawa amemfuata nje akamwambia sikiliza, kitu ambacho umekiona pale sio kitu chochote, ni kitu ambacho tulikuwa na ni kama mchezo tulikuwa tunacheza. Akasema sawa, lakini mbona unakuja kuniambia kama ilikuwa ni mchezo? Akasema najua utakuwa umefikiria vitu vingine, lakini ulichokiona pale kiishie pale pale, sawa, usimwambie mtu yoyote. Basi mwanamke akasema si umesema kwamba ni mchezo, sasa nisimwambie mtu yoyote nini? Si ni mchezo tu. Akaondoka zake. Basi Williams akaona da, upumbavu gani huyu? Akawa amemfuata ndani nani? Maggie. Maggie akasema kwamba umeona kitu ambacho nilikuwa nakwambia kwamba hii ni ishara Mungu anasema kwamba hichi kitu ambacho tunakifanya tutakuja kunaswa siku moja. Jamaa akasema kwamba hamna, nishamwambia kwamba asimwambie mtu yoyote na hawezi kumwambia. Umeona? So hichi ni kitu ambacho Maggie kazidi kumchanganya, na leo alikuwa chumbani kwake huko anawaza sana. Cha ajabu ni kwamba Williams amemfuata chumbani, yani chumbani kwa Maggie pamoja na Raymond amekuja huko. Maggie akasema umefuata nini? Umekujaje chumbani kwa mume wangu na mimi? Emtoka, kwa sababu anakuja muda wote hapa, anaweza akakuta hapo. Unadhani atafikiria nini? Jamaa akasema siwezi nikatoka kwa sababu nimezidi kukumisi. Yani tokea umenipa yale mapenzi ni bado ni nakumisi sana. So bahati mbaya ni kwamba leo Raymond akawa amewahi kurudi nyumbani, na huku Williams alikuwa na nani? Na Maggie chumbani na mconvince waweze kufanya mapenzi. Cha ajabu ni kwamba Raymond akaingia hapo na akamkuta kazini wake anamshika shika mke wake. Umeona, hichi ni kitu ambacho jamaa kama amepata hasira sana baada ya kuona hichi kitu. So akamwambia mke wake leo, kumbe siku zote Mimi naondoka, wewe upo na Williams mnafanya mapenzi kwenye nyumba yangu kweli? Hichi ni kitu ambacho mke wangu unaweza kunifanyia hichi kitu kweli? Maggie anasema kwamba mume wangu naomba unisamehe, sikiliza, nisikilize ninachokwambia. Unachokifikiria ni kitu tofauti. Jamaa akasema hamna chochote. Najua kila kitu, namjua vizuri Williams, na kitu ambacho nimekiona mimi na macho yangu ni kitu ambacho ni uhalisia kabisa. Yaani unanifanyia hivi kweli baada ya mambo yote ambayo nakufanyia, mapenzi yote ambayo nimekupatia? Basi unaambiwa leo Maggie akamwambia kweli, ninafanya haya kwa sababu unipatii muda, unipatii kila nikikuhitaji kwenye mapenzi unipi. Umeona, kila nikitaka muda wako unipi. Sasa mimi na hisia, mimi nakuwa siko sawa, kwa hiyo najikuta nafanya vitu ambavyo mwenyewe sitegemei kuvifanya, umeona. So jamaa akasema, kumbe shida yako ni kufanya mapenzi, si ndio? Unataka mapenzi. Akawa amevua ile swali anataka kutoa, ametoa mkanda wake, anataka kufanya mapenzi. Akasema kumbe shida yako ni mapenzi, ngoja nikupe mapenzi siku ya leo. Umeona? So jamaa anavyoongea hivyo, pressure ikawa imemshika, akashika moyo wake pale. Akajikuta ameanguka pale. So Maggie akaanza kumuita Williams, Williams, Williams. Akawa amempeleka hospitali huyo mume wake Raymond. Basi daktari leo akaja kumwambia kweli mke wake na Raymond kwamba jamaa alikuwa na matatizo ya moyo. Basi Maggie akasema kwamba muda wote ulikuwa uniambie na wewe ulikuwa unafahamu, kwa nini? Akasema nilikuwa namueleza kuambia wewe, lakini inaonekana kama vile alikuwa hataki kuambia ukweli. Basi Maggie akasema wewe ndio ulikuwa na wajibu kunipigia mimi simu uniambie kama mume wangu alikuwa na shida. Kwa nini hujaniambia? Wewe ndio una matatizo. Umeona? So akasema vipi kuhusiana na hali yake? Basi daktari akasema sidhani kwa sababu mpaka sasa hivi hajaamka na inaonekana hali ni mbaya. So Maggie akajikuta analia tu hapa mwenyewe. Umeona? So baadaye unaambiwa ameenda kumwangalia Raymond mume wake pale hospitali. Anamwambia mume wangu naomba unisamehe na naomba uweze kuamka kwa ajili yangu kwa sababu yote ambayo yametokea nataka nianzishe upya, yani tuanze maisha upya na ndakuomba msamaha na ndaishi vile ambavyo wewe unataka. Jamaa anaambiwa maneno, lakini jamaa alikuwa amezima, yani hana fahamu yoyote. Cha ajabu ni kwamba ile mashine ya kuonyesha kwamba jamaa ana uhai ama hana ikakata, ikaonyesha mistari yani ya kulala kwamba jamaa moto umekata. Umeona? So Maggie kama ameshtuka sana akamuita daktari, na ukweli ukaja ni kwamba jamaa alikuwa amefariki. So Maggie amerudi nyumbani huku akiwa na mawazo sana, analia, anasema mume wangu, nimempoteza mume wangu jamani. Haya ni makosa yangu mwenyewe. Umeona? Williams anamwambia vipi? Vipi? Mbona kama unanishtua? Akasema wewe ndo umesababisha kila kitu. Umeona? Wewe ndo umesababisha kila kitu. Nilikwambia tuache haya mambo lakini hukunisikiliza. Angalia sasa. Raymond wangu amefariki. Jamaa ndo anapata taarifa kwamba kazini wake amefariki. Umeona? So jamaa akaanza kupata mawazo pia kwa sababu ni kama vile yeye ndo amesababisha kifo cha nani? Cha kazini wake. Umeona? So akamwambia sikiliza Maggie, mambo yatakuwa sawa, usijali. Basi Maggie akamwambia kwamba wewe ni mpumbavu na unaniambiaje mambo yatakuwa sawa? Mimi ndio nimemuua mume wangu, naomba uweze kuondoka kwenye nyumba yangu. Ondoka kwenye nyumba yangu kuanzia leo hii hapa. Umeona? So akawa na mawazo sana, analia sana na anaonekana kama vile alikuwa anajutia mambo ambayo alikuwa anayafanya kwa sababu ya hisia ambazo alikuwa nazo, ambazo alizipeleka kwa Williams na akamsahau kabisa mume wake. So akawa analia hapo na ikaonekana kama vile tayari movie yetu imeishia hapo, na ilikuwa ni majuto nahisi kwenye maisha ya Maggie, kwa sababu wanasema kwamba baada ya hapo jamaa aliweza kuzikwa na maisha mengine yakaendelea, lakini ilikuwa ni kama majuto kwenye maisha ya nani? Ya Maggie. Na nahisi pia ni funzo kwa watu wengine ambao wametazama hii movie. So niambie kwenye comment section umejifunza nini. By the way, mimi naitwa Lil CK, ningependa kuona comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe hapo. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.